Mbona asubuhi yote hii umeamkia kwangu, kuna nini tena?
E bwana, e bwana, e bwana, nyoka e bwana.
Usiseme hapawezi kuwa na nyoka hapa kijijini kwetu.
Hamna baya lolote, ni jambo zuri. Mzee Sule, habari?
Ndiyo Boka. Na kuona umekuja huku, kwema lakini kijana wangu.
Huku kwema kabisa Mzee Sule. Vipi lakini, shida gani unayo? Unaonekana una shida. Mbona unaota moto sasa hivi?
Hapana, hamna tatizo, ila nina mawazo sana na sijui nimeyatolea wapi. Hapa nilipo nahisi baridi, ndiyo maana naota moto kijana wangu.
Unahisi baridi? Baridi gani tena? Au baridi kutokana na hofu, unamwaza ule nyoka? Yaani ule nyoka kule msituni bado unamwaza.
Nawaza sana kuhusu yule nyoka aliyeonekana kwenye ule msitu anapoishi Wemba, yule mganga wa jadi.
Basi mzee wangu, tumalize utata, twende tukajikusanye sisi kama vijana, nikachukue na wenzangu, tuingie msituni, tumtafute huyo nyoka, tukimpata tunamuua. Wewe utakuwa unaishi bila stresi, yani hauna mawazo yoyote, na wengine watakuwa wapo tu.
Hapana, usije ukajaribu kufanya hivyo. Yule nyoka asiuliwe tena, waambie na wenzako. Huyo nyoka hatakiwi kuguswa.
Umesema huyo nyoka anakupa mawazo. Mimi nataka nikusaidie nikutolee mawazo, tukamuue, unakataa. Kwani huyo nyoka ana uhusiano gani na hichi kijiji chetu? Na kwa nini wewe uogope kiasi hicho baada ya kujua?
We kijana ni mdogo sana. Kuna vitu hupaswi kujua na hujui chochote kuhusu kijiji hiki. Naomba uwe mpole katika hili.
Mzee Sule, mi ni mkubwa, lakini...
Lakini nini? Kuna vitu nimekuambia wewe ni mdogo upaswi kuvijua. Mambo mengi yaliyotokea nyuma ni hatari sana.
Sawa Mzee Sule, mi sikatai kuhusu hilo. Ila si mtuambia mliua nyoka wote, yaani nyoka zote hapa kijijini kwetu zilikuwa zimeuliwa, hamna nyoka. Ghafla anatokea nyoka tena kwenye msitu anapoishi mganga. Tunakwambia wewe unaogopa na hutaki kusema chochote. Hem, niambie kuhusu hilo.
Ni kweli tuliua nyoka zote. Ila kuhusu huyo nyoka wa kwenye huo msitu hupaswi kujua sasa hivi. Tumeelewana kijana?
Tumeelewana, lakini mi nataka kujua zaidi, yaani nataka kujua zaidi kwa nini.
Aya, naomba uniache mwenyewe hapa. Nimechoka na maswali yako wewe kijana.
Basi sawa Mzee Sule, mi ngoja niende zangu shambani kwangu kule, ni wakati wa mavuno. Habari Masha, nakuona umekaa zako we mwenyewe hapo.
Ndiyo, hata mimi nakuona pia. Vipi, mzima wewe?
Mi mzima pia Masha, mbona umekuja kukaa huku peke yako? Kuna shida gani? Mbona upo huku sasa hivi?
Acha tu kijana wangu, mambo ni mengi mpaka nakuwa hivi.
Mambo mengi? Ah, pole Masha. Ngoja nije nikae hapo, maana nimetoka mbali ujue. Ngoja nipumzike na mimi nije nikae hapo.
Karibu ukae hapa.
Mbona ipo nafasi ya kutosha kabisa kijana wangu, wewe njoo tu ukae hapa.
Sawa Masha, nakuja.
Sawa kijana wangu, umetoka wapi sasa hivi?
Nimetoka zangu shambani sasa hivi Masha. Nikiwa njiani kuelekea kwangu, nikapita karibu na msitu wa bondeni kule. Nikamwona mzee Sule, huwezi amini, na jua lilivyokuwa kali sasa hivi. Nimemwona mzee Sule kwa macho yangu mawili, anaota moto sasa hivi. Sijui shida ni nini.
Umekutana na mzee Sule tena akiwa anaota moto na jua hili lote lilivyokuwa kali? Hapana, hapa kuna tatizo, inabidi niende kumuona.
Ndiyo, baada ya kumwona mzee Sule, nikaenda kukutana naye. Nikaongea naye kidogo, akaniambia hataki maswali maswali. Nikaamua tu niondoke. Ila naomba nikuulize swali wewe kama hutojali. Maana mzee Sule kakataa kujibu maswali yangu.
Swali gani tena? Ila kama unataka kuuliza kuhusu nyoka. Hapana, siwezi kukuambia chochote kuhusu hilo. Ila kama ni swali lingine niulize.
Ndiyo, baada ya kumwona mzee Sule, nikaenda kukutana naye. Nikaongea naye kidogo, akaniambia hataki maswali maswali. Nikaamua tu niondoke. Ila naomba nikuulize swali wewe kama hutojali. Maana mzee Sule kakataa kujibu maswali yangu.
Nimekuambia siwezi kukuambia chochote kuhusu nyoka wala huo ugomvi wa mfalme na Wemba, yule mganga wa jadi. Ila muda ukifika nitakuambia kila kitu, sawa kijana wangu?
Hapana Masha, mi siulizi chochote kuhusu huyo nyoka. Ila mi ninachotaka kuuliza ni kuhusu ule ugomvi uliosema wa mfalme na huyo mganga wa jadi. Nataka kujua kuhusu hilo, ilikuwaje kwani?
Kijana wangu, unanipa hasira ujue na maswali yako hayo. Aya, naomba uniache mwenyewe hapa. Au basi naondoka, naenda kwa mzee Sule kuongea naye, kuna jambo la muhimu nataka kuongea naye.
Basi sawa Masha, kila la heri, lakini naomba usinikasirikie, mi ni kijana tu. Nataka kujua kuhusu haya yote yanayoendelea kijijini kwetu, mimi kama mwanakijiji.
Mbona umekuja huku porini, unataka kwenda wapi sasa hivi? Au umesahau huku ndio kunapatikana yule nyoka?
Hapana mzee Sule, mimi siendi porini. Nimepewa taarifa upo huku, ndiyo maana nimekuja.
Nani tena huyo kakupa hiyo taarifa?
Ngoja kwanza nije kukaa. Maana nimetembea umbali mrefu mpaka kuja hapa.
Sawa, haina shida. Aya, niambie sasa ni nani huyo kakupa hiyo taarifa ya kuwa mimi nipo huku?
Ni kijana Boka ambaye kanipa hiyo taarifa. Na mimi ndiyo nikaamua kuja tu huku kukuona.
Kumbe ni huyo kijana. Alikuja hapa kaniuliza maswali hadi nikaamua tu kumfukuza. Maswali ni mengi ujue. Na tena ni kujua kuhusu kijiji chetu na nyoka.
Hata mimi aliniuliza hivyo hivyo tu. Lakini mzee Sule, inabidi tu tuwaambie ukweli wajue kwa nini kuna nyoka mkubwa huku kwenye msitu wa mganga Wemba.
Lakini tukisema ukweli itabidi nao wajue kuhusu mtoto wako Asha yuko wapi, na pia mfalme naye yuko wapi, na kwa nini hawapo kijijini kwetu.
Kama ni hivyo, hapana, sitoruhusu wanakijiji wajue kuhusu hii siri.
Hata mimi pia sitoruhusu, ila ungekubali toka zamani ombi langu la kufunga ndoa na wewe. Yasingetokea haya yote ujue.
Najua yasingetokea, ila nisingeweza kukataa kufunga ndoa na baba Asha. Alafu mimi sipendi kuzungumzia yaliyopita.
Sawa mama Asha. Ila unajua kwa nini nimekaa na kuwasha moto hapa?
Najua ni kwa sababu nyoka wanaogopa sana moto. Hii ni njia ya kujilinda na nyoka ukiwa na moto. Lakini vijana walivyokuona hapa upo na moto, wamejua umechanganyikiwa na maisha.
Bado hawajakuwa hao vijana, lakini Mama Asha nakupa ongera ya kujua mambo mengi na kutunza siri za kijiji chetu.
Asante sana mzee Sule. Na wewe pia nakupa ongera yako kwa kutunza siri za kijiji chetu.
Bwana, nakuona kijana, umekuja huku kufanya nini bwana?
Leo nilikuwa nimepanga mambo yangu, ila mambo yangu yalibadilika na kwenda tofauti baada ya kukutana na Masha na mzee Sule, ikanibidi na mimi nije huku.
He, Mama Asha, Mzee Sule, wamekwambiaje kijana? Hebu niambie.
Hamna kikubwa alichoniambia, ila wote nimekutana nao. Kila nikiwauliza habari kuhusu nyoka hawataki kunijibu.
Hapa kijana, nahisi kuna kitu anatuficha jamaa. Inabidi watuambie ukweli ni nini. Maana siku ile wakaogopa wote kuhusu huyo nyoka, sio Mganga Wemba, wanachanganya ujue.
Bora hata wewe. Mi imenibidi hadi nije huku msituni sijui porini niangalie kwa makini. Huku si ndio ilipoonekana nyoka, labda naweza nikamuona. Na hata huyo mganga Wemba yenyewe mi simjui, napataga tu hadithi zake. Unajua mambo mengi tumefichwa, hata mfalme wa hichi kijiji mi simjui.
Sio wewe kijana, sio mfalme tu. Mimi hata yule Asha simjui, yaani nasikiaga tu Mama Asha, Mama Asha, mfalme simjui.
Na kama ukiuliza maswali kuhusu kuwajua hao watu, wanakuwa wakali, wanasema bado hatujakuwa, kwa hatuwezi kujua siri za hichi kijiji. Basi ngoja tuwe wapole na si tukue ili tuje kuzijua hizo siri.
Sawa kijana, sasa hapa ushanipa akili, mi nawafuata huko huko, nataka niwaulize, nione na mi watanijibu nini, yaani nawafuata sasa hivi kijana.
Hawapo mbali, umeona hii njia, ukikata tu kushoto hapo unawakuta wote, ni hapo tu. Basi sawa kakaangu, baadaye.
Sawa kijana, kila la heri, mi ndo naenda bwana. He bwana, Mzee Sule, Masha, nawaona sasa. Mzee Sule, niambie mfalme ni nani? Masha, naomba uniambie Asha yuko wapi na Asha ni nani?